Goli anafunga.
Dada yako au wewe?
Dada yangu. Hiyo goli, sawa. Dada yangu hiyo goli anafunga Mzize.
Kama goli rahisi.
Rahisi sana. Na kama uongo, unasikia, kama uongo, mwite Irene Uwoya hapa, sawa. Mpe mpira anafunga.
Wanakuambia kwamba eti magoli ya Yanga hayana bei ya nyongeza, ila magoli ya Simba mpaka penalty Simba inaelekea kupeana.
Yaani nikwambie kitu kimoja. Kwenye soka magoli ni magoli. Haijalishi kipindi cha kwanza, haijalishi dakika za nyongeza. Timu yoyote inayocheza ikapata faul, ikapata penalty dakika ya nyongeza, maana yake amecheza na pia ameshambulia sana. Na ndio maana amepata penalty. Akiweka kifunga yeye amefunga. Lakini timu yoyote ile kwamba inashambulia kwa ajili ya kutafuta ushindi. Tumeelewa vizuri? Kwa ina maana gani? Kwamba Simba watake wasitake. Simba watake wasitake. Simba safari hii, sawa, tunasuka timu lakini kombe Simba tunachukua.
Kombe gani wanakuuliza wananchi?
La ligi.
Kombe la ligi.
Ligi tunachukua. Pima tunachukua ile. Yaani watake wasitake. Yaani watake wana Yanga watake walale makaburini, walale juu ya paa ya nyumba, walale barabarani, wamwage hela kuanzia Mbagala mpaka Temeke.
Mnajiamini?
Sio tunajiamini, wamwage fedha kuanzia Mbagala mpaka Temeke. Simba tunachukua.
Wanakwambia hivi Mukwala na Ateba sawa sawa na mtume mmoja.
Mkwala nani?
Mukwala na Ateba.
Huyo ukisema Mkwala ana goli ngapi?
Mukwala na goli
Ana goli 4.
4.
Sawa. Haya, Ateba ana goli ngapi? Ana goli 5. Jumla goli ngapi? Goli 9. Huyu dudu huyu, maana sio dube. Kwetu ni mdudu. Huyu dudu suduku. Ile duku sawa. Ana goli ngapi? Watuambie. Ana goli 5. Sasa nani hapa forward bora? Ndio maana nimekuambia Ateba pamoja na Waduge hawa ni mamkubwa na mdogo.
Kwa kwamba wao wenyewe wote lao moja.
Sasa wamelogwa. Kiuhalisia wamelogwa.
Sasa washaambiwa na Apostle.
Hapana, kuna mchungaji mmoja amemwacha, amemsahau, ambaye mchungaji nchini maarufu sana, ambaye wanatakiwa waende.
Mchungaji gani? Nani?